Mheshimiwa Dr. Tulia amejitofautisha sana kiutendaji na kiuwakilishi na Sugu. Sugu kulikuwa na miaka 10 yake ya ubunge, lakini mnaona kitu ambacho hakikufanyika ingawa kuna propaganda kwamba zilijengwa barabara, hakuna barabara iliyojengwa. Sababu mimi na yeye nafahamu kwamba hatukukuta barabara, tulikuta barabara na hatukuwa na mipango ya kutengeneza barabara. Barabara tulizozikuta sisi zilizotengenezwa wakati wetu zilitengenezwa na Chama cha Mapinduzi, mbunge akiwa Benson Mpesya. Nimesema mara nyingi barabara zilianza kujengwa mwezi wa kwanza 2011. Sasa mmechaguliwa tarehe 30 mwezi wa 10, mmeapishwa tarehe mwezi wa 11. Mwezi wa kwanza zinatengenezwa barabara. Useme ni kazi yako? Ninachotaka kuambia, hizi barabara zimejengwa kipindi hiki ambacho CCM inaongoza jimbo la Mbeya mjini na mbunge wake ni Dr. Tulia. Sio barabara tu. Sasa hivi kuna fujo ya ujenzi, yani kuna vurugu za ujenzi wa barabara. Ukipita Mwenge huko barabara, ukipita Iyela Sidomo barabara, ukienda Iyela kule Mwangonela barabara, ukienda yani kila mahali kuna fujo. Unaenda Maperere barabara, unaenda Swiziwa barabara, unaenda kule Itende kupitia Karobe barabara. Kuna fujo za ujenzi wa barabara. Njiani unaziona hizo, kila mahali watu wako busy. Kwa mimi niseme tu kwamba wananchi wa Mbeya wanajua miaka 10 waliishije, wanafahamu vizuri. Ukiacha barabara, hata huduma zingine za kijamii, naweza nikakwambia ndani ya miaka 10 Sugu akiwa mbunge na halmashauri ikiwa chini ya Chadema walijenga shule ya sekondari moja iko Mwansepa, na sasa hivi tuna shule 9. Tuna shule ya sekondari Shewa, tuna shule ya sekondari Itagano, tuna shule ya sekondari Iziwa, tuna shule ya sekondari Itende, tuna shule ya sekondari Ikuru, tuna shule ya sekondari Old Airport, tuna shule ya sekondari Mabasini. Ziko shule nyingi 9. Lakini ukienda kwenye huduma ya afya ndani ya miaka 10 ilijengwa zahanati moja tu iko Karobe. Lakini kipindi cha Dr. Tulia zimejengwa zahanati 8. Ukienda Nsoo kuna zahanati inajengwa, ukienda Nonde kuna zahanati inajengwa, ukienda Isanga kuna zahanati inajengwa, ukienda Nzovwe kuna zahanati inaitwa Ndanyela pale inajengwa, ukienda Tembela kuna zahanati, ukienda Itezi kuna zahanati, ukienda Iduda kuna zahanati. Lakini ye Sugu na akiwa mbunge alibahati alifaulu kujenga zahanati moja inaitwa Karobe. Lakini ukianza kwenye vituo vya afya ndani ya miaka 10 hakuna kituo cha afya kilichojengwa. Lakini ndani ya miaka 4 hii kuelekea 5 imejengwa vituo vya afya karibu 6. Na vina, unajua hivi matokeo ya maendeleo sio kitu cha kubuni, kinaelezeka. Sasa hivi ninavyozungumza kuna kituo cha afya kinaitwa Mwakibete, hakikuwepo. Kuna kituo cha afya kinaitwa Itagano, hakikuwepo. Kuna kituo cha afya kinaitwa Nzovwe, hakikuwepo. Kuna kituo cha afya kinaitwa Iyela, hakikuwepo. Kuna kituo cha afya kinaitwa Ilemi, hakikuwepo. Kuna kituo cha afya sasa hivi kinaitwa Isesye. Kwa kuna vitu ambavyo vinaonekana. Lakini ukiangalia michango ya kuchangisha wananchi imekwisha baada ya Dr. Tulia kuwa mbunge na Rais Samia kuwa rais. Unapotaka kugombea na Dr. Tulia ujipime. Yani mgombea yote aliyoko madarakani jipime. Nitafanya zaidi aliyofanya. Kwa mtu anayekuja kwa Dr. Tulia ni ruksa, sio msemaji wa chama, ila kama mwanachama najua katiba ya Chama cha Mapinduzi, ujipime tu. Ila mimi nilichokuwa nasisitiza sana kwamba ni tofauti ya wananchi, ulichoniuliza mara kwanza ni tofauti kwamba wananchi walinufaika na uongozi upi, sababu na mimi umesema nilikuwa Chadema, kweli nilikuwa Chadema, na ndio maana nasema leo hakuna michango mashuleni. Shule za sekondari za msingi zimeongezeka sana. Leo watu hawabebi madawati kwenda mashule, iwe shule ya msingi iwe sekondari. Leo hakuna uhaba wa matundu ya vyoo ya wanafunzi. Leo hakuna uhaba wa vyumba vya madarasa, kama vipo ni vichache sana. Tofauti na huko nyuma kulikuwa na changamoto. Lakini yako maeneo hapa mjini yalikuwa hayana umeme. Kwa mfano unaposema umeme Iziwa, leo kuna umeme. Unaposema Itagano, leo kuna umeme. Unaposema Iduda, leo kuna umeme. Unaposema Mwakibete kule Shewa, leo kuna umeme. Vitu viko vingi sana. Lakini pia aina ya ubunge wa Sugu na Tulia ni tofauti sana. Yaani Sugu kaachwa mbali sana kwenye uwakilishi. Leo hivi tunavyozungumza Dr. Tulia huwezi kumkosa kwenye shida au kwenye tukio la kijamii.
Utamkuta msibani, utamkuta harusini, utamkuta kwenye matukio ya kijamii, mara yuko na ngoma, mara yuko na kina mama lishe na baba lishe, mara anasaka vipaji barabarani, mara anakumbusha vijiji vya zamani, yeah? Mara riadha. Yote ni matukio ya kijamii. Mara anatoa misaada kwa watoto. Juzi amewapa watoto hapa zaidi ya 3,000 wenye uhitaji vifaa vya shule. Mara anatoa bima zaidi ya watu 6,000 wanapewa bima bure wazee. Mara anatibu watu macho, ametibu watu karibu 5,000 hapo Rwanda Nzovwe. Lakini bado anawezesha watu 100,000 moja. Kama kwenye kata yangu tumewezesha watu zaidi ya 45, zaidi ya milioni 4.5. Sasa huwezi kumlinganisha na Sugu na Tulia. Alafu sio hivyo, anajengea watu nyumba. Mimi kwangu kuna mwananchi mmoja anaitwa Karumali, amejengewa nyumba. Kuna watu walikuwa na shida, walemavu wa miguu, walikuwa na shida namna ya kutembea kutoka hatua moja kwenda nyingine. Zaidi ya watu wanne kwenye kata yangu amewaletea viti vya wanaita viti mwendo. Lakini ukiacha hivyo bado misaada, kuna kaya zenye uhitaji. Bado kuna watu wanawasomesha. Mpaka anasomesha sio ku level za sekondari na ni mpaka kwenye vyuo. Kwa ni mtu ambaye yuko tofauti kabisa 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 na Sugu. Na wala hataki kulinganisha. Sisi ambao tunafanya kazi na ambao wanatarajia kuwa viongozi kama sisi, lazima tujifunze moyo wa Dr. Tulia wa kujitoa. Dr. Tulia ana vyeo vingi sana, lakini kila saa anajishusha. Kwanza tujifunze kujishusha, tujifunze kuheshimu watu wengine, lakini tujifunze kuwa karibu na watu tunaoongoza, ya kwa maana tujifunze kuwa karibu na jamii ambazo tunaziongoza. Kwa Dr. Tulia tunajifunza vitu vingi sana, uadilifu, unyenyekevu, lakini pia uwajibikaji, pia ushirikishaji wa wananchi na viongozi wenzake. Kwa sababu Dr. Tulia pamoja na vyeo vingi alivyo navyo, ni speaker, si rais wa umoja wa mabunge duniani. Kwenye baraza ni mjumbe, tunakaa naye pamoja, tunachangia wote hoja, aseme mimi siingii huko. Lakini anakuja anakaa na anachangia kama madiwani, anasikiliza michango ya madiwani wenzake. Sisi. Kwa ni mtu ambaye yuko tofauti sana, huwezi kumlinganisha na Sugu. Kwanza mnakosea sana. Mlinganisha na Sugu mnakosea sana. Hili swali mnaniuliza mara nyingi, sio mnataka nini? Yaani hata Mungu anaonyesha kwamba huyu yuko tofauti. Hata wananchi wenyewe wana majibu barabarani, sio lazima uniulize mimi diwani. Wanajua kabisa huyu ni tofauti. Tofauti kabisa. Sugu alikuwa adimu hapa. Hakuwa na cheo chochote bungeni. Zaidi ya kuwa waziri kivuli si wa habari. Lakini huyu ni speaker. Kupitia nafasi yako speaker na vyeo vingi. Mjumbe wa kamati kuu, halmashauri kuu, si leo ni rais wa mabunge duniani. Unajua kabisa ofisi yake iko Geneva, lakini Tulia unamuona mjini.